Fanya hivyo, lakini kuna process nyingine ambazo hajafuata. Na ukitizama sana kwenye sakata kama hili, mchezaji unapoenda kuna vipengele ili mchezaji uvunje mkataba, kama mkataba wako umevunjwa, kwanza uwe hujalipwa ndani ya miezi 3 mshahara, au kama kuna kitu chochote ambacho klabu kama Yanga kwenye makubaliano ya mkataba wenu wa mara ya kwanza hawajakutimizia. Sasa ukienda kiundani sana, unaona kabisa kwenye vitu vyote hivi Yanga wao kama wao wanaonyesha kuwa kila kitu wamemtimizia Feisal, lakini Feisal yeye ameamua kwenda kuvunja mkataba. Ni kweli ni jambo ambalo linastaajabisha, kwa sababu ukiangalia kiwango kama cha Feisal analalamikia kuwa anahitajika kuboreshewa maslahi yake. Ni kweli mchezaji yoyote duniani ama kwenye mpira wa miguu, mwisho wa umri sana sana ni miaka 30. Ukishakuwa na miaka 30 umekuwa mzee, lakini ili ufanikiwe vizuri, fuata process vizuri na kila kitu kitakuja. Mimi binafsi naamini Feisal kama angefuata process zote hizi, kelele zote zisingekuwepo, lakini kwa sababu mpira wetu ni kama vile unaendeshwa kiujanja ujanja, kwa sababu kwa upande wa Yanga wanachozungumza, lakini ukienda kwa Feisal pamoja na management yake wanachozungumza, unaanza kujiuliza walikwenda kusaini mkataba, nani alikuwa sahihi, nani ambaye hakuwa sahihi. Lakini ukirudi kwenye vyanzo vyote unaona kabisa kwa Yanga alikuwa sahihi kwenye mkataba, kwa sababu kama mkataba ulikuwa sio sahihi, kwa nini Feisal achezee Yanga? Sasa Feisal alisaini mkataba ndani ya Yanga, sasa hivi anahitaji kuboreshewa maslahi yake. Kuna vitu ambavyo unahitajika uvidai. Kama unafanya vitu kama hivyo, basi kuwa ndani ya timu, management yako yaanze kufuatilia. Lakini ukiangalia kwa upande wa Feisal, kama kuondoka kwenye timu, huu ni utovu wa nidhamu. Lakini pia kuna athiri kiwango chake, kwa sababu unaenda kucheza mechi za kirafiki, unaenda kuchezea timu nyingine, ukiumia nani atakuweka ile timu? Na mpaka dakika hii yeye ni mwajiriwa wa klabu ya Yanga kama wanavyodai, lakini yeye mwenyewe hajatoka fronti wala meneja wake wala yeyote kusema kuwa kwa nini Yanga anakataa, kwa sababu ili tetesi ili swali likae vizuri na watu wajue ni nani mkweli nani muongo, imehitajika Feisal Salum yeye mwenyewe atoke hadharani azungumzie mkataba alipoingia waliingiaje, lakini umetoka upande mmoja ambao ni wa Yanga kuonyesha vielelezo vyote, lakini ukirudi kwenye kanuni za mpira wa miguu duniani FIFA vinakwambia kuwa mchezaji ni lazima ili avunje mkataba kwanza akae kwanza acheze mechi moja, yani kwenye mechi 15 za mzunguko wa kwanza, labda amecheza mechi moja, ana uwezo wa kuvunja mkataba kwa sababu ya kulinda kiwango chake. Lakini pili ni kuwa hajalipwa mshahara ndani ya miezi 3, una uwezo wa kuvunja mkataba. Lakini tatu ni mchezaji kama kuna makubaliano alishaingia kwenye mkataba, kwenye sign fee yake, kama utapewa nyumba ama kitu chochote, na ile klabu haijakufanyia kile kitu ambacho walikuahidi, unaweza kuvunja mkataba. Lakini ukija kwenye vipengele hivi vyote, Yanga amekuja akasema hivi vyote wamemkamilishia Feisal. Sasa unajiuliza kwa nini Feisal anataka kuvunja mkataba? Na ndio maana mpaka hili swala mpaka dakika hii linachukua sura mpya, na Feisal yeye mwenyewe hajatoka hadharani kuja kuzungumzia kuwa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini mimi binafsi naamini Feisal alichokifanya si ungwana wala si mchezaji professional unahitajika kukifanya. Ni lazima uwe na management yako, management yako ikuongoze kwa unahitaji kitu gani na ufuate taratibu. Kila mchezaji ana uwezo kuvunja mkataba. Hata Cristiano Ronaldo ndani ya Manchester United amevunja mkataba. Lakini kwa nini amevunja mkataba? Amefuata process zinazohitajika, amefuata kila kitu. Manchester Feisal anachokifanya sio vizuri, na kitu ambacho kimekuja kutokea, watu wengi wanaanza kujumlisha mshahara ambao mchezaji mmoja anaanza kupewa na mwingine. Kwa Feisal anapewa mshahara mdogo kuliko wachezaji wengine ambao hawatumiki, kwa mfano Aziz Ki. Lakini unarudi wakati Aziz Ki anasaini mkataba, ndio makubaliano yalifanyika. Hata Feisal alitakiwa afanye vitu hivi wakati anasaini mkataba.
Sawa, na kutokana na hilo bila shaka ni kuuliza swali la mwisho kwamba je, unaona kwamba labda kuna vichocheo ama vichochezi kutoka nje ya timu ya Yanga na Yanga na Azam, kwamba kuna mtu mwingine nje ya box ambaye anachochea hili kuweza kufanyika? Na licha ya hivyo pia cha mwisho ni kwamba Yanga ametuma maombi ya kuwahitaji wachezaji walio Azam ambao ni Kipre Junior na James Akaminko. Sasa ni kwamba je, Yanga anataka kulipiza kisasi kile ambacho Azam amemchezea ile friki, ama Yanga anataka kuonyesha ukomavu katika soka la Tanzania?
Kwanza mimi ninachoamini, Yanga ametuma barua za kwa James Akaminko na Kipre Junior kuwahitaji. Kwanza kwenye moyo wao au kwenye akili za viongozi wa Yanga wanajua ni ngumu kuwapata wachezaji hawa, lakini walichoamua kukifanya ni kama vile wanawafundisha watu kwa ukimhitaji mchezaji Fuata prosesi hizi ndio uanze kuzungumza na mchezaji, na ndio kitu ambacho Yanga wamekifanya. Mimi hapa nawapongeza Yanga kuona kwa management yao, uongozi wao umekuwa na akili pana kutuma barua kwa wachezaji, lakini wao wenyewe wanajua hii biashara haiwezi ikafanyika. Mimi binafsi ikitokea inaweza ikafanyika kwa sababu haiwezi, kwenye mpira hakuna kinachoshindikana, lakini mimi binafsi naamini huu ni mtego ambao Yanga amewategea Azam. Kama nyinyi ni kweli mnahusishwa na Feisal, mlihitajika kutuma barua ndani ya Yanga ili mumpate Feisal, lakini wao walichoamua kukifanya ni kutuma barua, na ndio maana hata Azam wamethibitisha wamepata barua na Yanga wamefanya kitu kama hiko. Sasa mimi binafsi naamini Yanga wao walichokifanya ni wao wenyewe binafsi wanahitaji kuonyesha njia kuwa hizi ndio njia za kupita ili umpate mchezaji.
Sawa, basi nikushukuru kwa hilo na karibu wakati mwingine pia.
Asante.